What's up, guys? It's your girl named James back with PrimeTalks Season 2, y'all. And today, as usual, I ain't by myself. I got my co-host with me,
It's Prince George Inc. right here.
Your Highness.
Yeah,
So today's topic, we're going to be talking about things Tanzanian parents say or don't do that affects their children in the long run. Yani vitu ambavyo wazazi wanafanya ambao au vitu ambavyo hawavifanyi vinavyokuja kuaffect their children in the long
that topic. Ni vingi. It's a lot.
Because like, nah, utakuta yani sometimes the character ya mtu na jinsi mtu alivyo ni kwa sababu ya jinsi alivyokuwa amelelewa na wazazi wake.
Man, producer, kuna tissues. I feel like crying this topic. Man, I don't know. Lakini sometimes I tell myself, maybe we shouldn't blame our parents kwa sababu we are blaming them on something we haven't experienced, we haven't been parents yet.
Right.
Nadhani maybe when we get in the game, we'll get to understand many of the decisions ambazo wamefanya. Nakumbuka I have a friend alikuwa ananiambia like, "Prince, my dad amefanya hivi na hivi na hivi," and baada ya kumuuliza ananiambia, "When you grow up, you understand." So yeah, lakini one thing ni kwamba kumekuwa na hii kauli kutoka wazazi kwamba kwa sababu mimi nimefanya, kwa sababu mimi nimesema, that's it.
Mm.
Because I said you go for this course, that's it.
Yeah.
And hiyo imepelekea watoto wengi just to do something kwa sababu wazazi wao wamesema. Umeona? Lakini this is a disclaimer, guys. This is not this is in the light of respecting parents. We are not against respecting our parents. We are not against that.
Yeah, that's true.
But even the Bible says respect your parent ili Mungu akubariki and all that.
Yeah.
So we're not against that, guys. We're just trying to discuss and see like what are the faults, what are the slides, the mistakes, yeah, ili sisi tuje kufanya bora, lakini it's not in a dispense ya kusema kwamba we don't respect.
Like the pros and cons.
Yeah. So what can you talk about that?
Yeah, actually, nataka kuuliza wewe kwa upande wako kama mwanaume, because unajua to a dad, the girl is always a princess.
Yeah.
Again, to a son, yani baba anaweza akahisi kwamba yani kazi yake kubwa kwako, or like I guess kwa watoto in general, ni kwamba yeye ni financial, anatoa tu financial support, kwamba anahakikisha mnaenda shule, anahakikisha mnakula, anahakikisha mnavaa, kisha kuna food on the table, lights are on, lakini hayupo pale kwa ajili ya emotional support. So wewe kama mwanaume ambao obviously umekuwa na baba yako, like how does that affect you, yani kwa ukuaji wako?
Okay. I can't talk about that person sababu sija experience hivyo, lakini I have friends ambao tulikuwa tunakaa tunaongea. I have this friend akawa ananiambia like baba yake alikuwa anamwambia, "Mi nakufanyia hivi kwa sababu mi mwenyewe pia nililelewa hivi hivi." You see? So like the dad alikuwa anakuwa rude and strict to his son kwa sababu na yeye baba yake, baba wa yule dad, alikuwa strict to him. Kwa hiyo ana believe kwamba yeye dad alikuwa strong kwa sababu yake alikuwa rude. Kwa kuwa anataka mtoto naye strong, kwa naye anakuwa rude na strict kwake. So like yule mjamaa akawa anakuja ananiambia like, "Prince, inakuwaje?" You know. And this has really been an issue, like most of the parents wamekuwa waki imitate the guardianship ambao wamepata kwa watoto wao. Lakini one thing ambayo ni very great thing ya kuconsider ni kwamba times have changed, culture have changed, umeona? Lakini pia hata the dynamics of life has changed. I don't find it kwamba kuwa proper kwamba like mimi nije kumtreat my son the way mi nilivyokuwa treated au nilivyokuwa raised, kwa sababu it's different seasons, it's different time, it's different, yeah.
I feel another thing ambao I feel like issue ya support. Kwa sababu personally, I thank God I grew up with a lot of support. Like My parents, yani ni watu ambao yani hata kama you fail au ukidondoka, they're like, "Don't worry, it's gonna be fine." And they're like, just try your best. And they won't never tell you, hata kama ukiwa unajiandaa kwenda kwenye mitihani. Mpaka sasa hivi hata niambia kwamba eti nenda kasome, nenda kwa wa kwanza. No, they're gonna tell you like, nenda kasome, do your best. And you like, do your best to not only impress yourself but to impress us, but mostly to impress yourself, kwa sababu mwisho wa siku sisi tukiondoka au sisi tukaacha kuku support financially, you only got yourself. So utajilaumu kwa nini haukufanya your best back then. So I guess I had that emotional support, lakini not every single person ambaye amekuwa na hiyo support, na ndio maana anakuja anakuwa na mental issues.
Some people hawajawahi kusikia from their parents like, "I'm proud of you, like you did well, like you're doing great." Unajua, lakini hiyo pia imetengeneza watu ambao wako very psycho, kwa sababu unajua mtu ambaye hajawahi kuambia "I'm proud of you", hajawahi kuambia "you're doing great", hajawahi kuambiwa like you're on the right track, like I love you, umeona, like yani hivyo, huyu ni mtu ambaye yani hata ndani kuna namna anakuwa, yani anakuwa mtu ambaye hajali, sababu I once did this research. Nilifanya research ya two of my friends without them knowing. One of my friend alikuwa na very good relationship na wazazi wake, very good, like every time anampigia like, "How are you? We are proud of you, vipi masomo na nini?" And I had another friend ambaye alikuwa hana good relationship na wazazi wake. Man, hawa watu ni wawili tofauti. Even the way they deal with people, it's different. The guy ambaye alikuwa hana mahusiano na wazazi wake alikuwa ni mtu fulani ambaye yani don't care, yani atakufanyia kitu afu fresh, ajali. Lakini the guy ambaye alikuwa like ana good relationship na wazazi wake alikuwa ni mtu ambaye anakuwa considerate, umeona, loving, umeona. It's kwa sababu ile love na ile care ambayo amepata kwa mzazi wake imemsaidia kumjenga into that person ambaye amekuwa. So sometimes tuna complain like, kwa nini watu wanakuwa hivi, lakini it's something which hata wazazi nao kwa namna ambavyo wanalea watoto wao imekuwa na mchango mkubwa ku create this type of people ambao tuko nao. I was thinking like right now kuna this msemo like wanasema men are not faithful. Umeona, like all men are not faithful, like all men are dogs. Umeona, that's what they say.
Ni mbwa.
But yeah, umeona, I was trying to think, where does this problem starts from? Kwa sababu unajua everything that shows up, it has a root. Yani amna kitu ambacho kinatokea which doesn't have a root au background.
Yeah.
So I was trying to think like, hii imetoka wapi? Yani inakuwaje mpaka mtu anazaliwa anakuwa labda unfaithful? So personally I think it's also something ambayo inaanzia kwenye family level, like kwa sababu assume mtoto amelelewa kwenye familia ambayo anaona faithfulness, anaona love kati ya wazazi wake, anaona what it means to be a father, anaona what it means to be responsible, anaona what it means to be a good parent. I don't think so kama huyu mtoto atafanya tofauti na kile alichokiona, kwa sababu kuna this saying inasema the child will always do what he sees the parent is doing, not what you tell them. Like hauwezi kumwambia mtoto love women au be good to women, be good to your wife, alafu unampiga eh.
Mtu mamake anapiga.
No. So I think it's also something ambayo inaanzia in the family. I was shocked reading the Bible. Kuna sehemu na Bible inasema kwamba like the first service starts at home, yani ibada ya kwanza inaanza nyumbani. Na hata kuna other part in the Bible inasema kwamba no one should be a pastor au apostle au a church leader kama his family, kama his home is not well organized. So you see how the Bible just shows how it's important and inaonyesha namna kuna umuhimu kwenye vitu kuanzia kwenye familia. Yeah.
Yeah, I see that because I've also experienced there's like, I feel like I believe hata mindset ya Kama ulivyosema before, I believe in the mindset of a person ambao amelelewa kwenye wazazi ambao wapo very involved na wale ambao hawapo very involved. It's different, obviously. There's difference of how watakuwa na react kwa different situations kwa watu. Lakini
I remember this biological research inasema kwamba a child ambaye amelelewa vizuri na wazazi wake ana high level of confidence kuliko yule ambaye hajalelewa vizuri na wazazi wake. That's a biological concept ambayo walisema. I don't remember the university, but I remember that research. So it's really something ambayo naweza proceed.
I agree. But I also feel like sometimes hata kama umelelewa in a good household, unaweza kuta kama kuna vitu ambavyo vinakutokea in your life au kuna vitu ambavyo unavi experience pia bado unapata shida kusema kwa wazazi. Kwa sababu for instance, my parents have always been supportive of the things that I do. Like, and at the same time, there are things about myself or things that I'm passing through personally ambao siwezi nika express kwao. So it's like, does that mean kwamba hawajatengeneza mazingira mimi kuwa totally open na wao, au ni kwamba it was just mimi mwenyewe my limit, I'm limiting myself.
I think nadhani hii pia ni moja ya tatizo kwa wazazi wetu Tanzania na Africa maybe. Tuna wamekuwa na wazazi ambao they celebrate achievements, umeona, that's what they want to see, umeona, lakini they don't accommodate failures, umeona.
Yeah.
So in that sense, hata mimi kama mtoto siwezi ku share my failures, siwezi ku share my worst, kwa sababu najua it's not something they'll accommodate.
Like, without disappoint.
Yeah, you see, kwa nadhani pia sio kwamba labda hawajafungua room au nini, ni vile namna ambavyo unaona unakuta, I've seen this to most of parents, unakuta a parent anasema kwamba hebu soma ili usiharibikiwe kama mtoto wa fulani, umeona, hebu soma ili usije ukafeli kama mtoto wa fulani. Ukisoma, ukiread hiyo kauli, kuna a lot of things in there. Kuna the issue of comparison, lakini kuna issue kwamba what they care most ni achievements, ni the good side. So hata kama ukifeli hauwezi kuonyesha matokeo. Me, I have a friend ambaye yeye akifeli haonyeshi matokeo nyumbani, lakini akifaulu anaonyesha, lakini akifeli imeisha hiyo. But I believe we really need to change this. Yani it's something that really needs to change kwa sababu I believe life inakuwa na up and lows, umeona, na hizi failures ndio ambazo zinatu make up as a person in person, umeona.
Yeah.
So I think I'm not that old to advise parents. So lakini one of the thing about I think ni kwamba as much as we celebrate achievements, we should also give grace when failures come, kwa sababu hii itamsaidia hata kumjenga.
Yeah.
Yeah. Most of the kids wanaangukia to get into relationships au to get into friendship kwa sababu they have no one they can tell their failures to.
Yeah.
I have a lot of friends, yeah, kwa sababu wanatafuta kwamba okay, nitamwambia nani hivi na hivi, si.
With that.
Lakini I believe mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kujua kuhusu mimi mzazi wangu, and this is what I believe, kwa sababu I'm not married, kwa hiyo I cannot say kwamba my partner anataka ajue. So I believe before mtu kuolewa au kuoa, yani the only person anatakiwa kujua kila kitu kuhusu huyo person ni mzazi, kwa sababu amekuwa na wewe since then lakini just because of this cultural dynamics na hii mfumo wa maisha na nini, unakuta we end up getting into relationship just to find a shoulder to lean on.
Yeah.
Yeah.
So guys, I think that is all for today. Kikubwa ninahisi obviously siwezi nika siwezi nika advise wazazi, lakini I feel like kitu ambacho napenda labda kuwashauri wazazi ambao wako Yeah, I know, I'm just saying, yani my perspective kwamba kwetu sisi kwa watoto it's important for you to kutengeneza mazingira ambayo sisi tunaweza kuongea na nyinyi na kuelezea vitu ambavyo sisi tunapitia, kwa sababu you guys mlikuwa Katika umri yetu pia, na mnajua the struggles ambayo tunapitia wakati, especially hizi 20s.
Oh, namshauri mzazi.
So mtoto wako akija, like akifeel kama yupo comfortable kuongea na wewe, utajua a lot more na utaweza kumadvise zaidi nani, yani njia sahihi ya kupita, kwa sababu you guys mlishapitia hivyo vitu. So I think that's all for today. I think that's a wrap, guys. Please, parents, msi hate, but ni hivyo. Yeah. So I think that's all for today. We're going to wrap this episode, and stay tuned, subscribe, like, comment, make sure that you're there for the next episode. Yeah.
Yeah. That's all for today. No comment, man, today. Till next time. Bye bye.
Bye.